Irani washindwe ama tuungane na kama watu wengine, kwa sababu kuna wengine wanalaani hicho kitu. Sasa sisi tuwe katika muktadha upi, katika njia ipi?
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Najua kuna kitu kimoja lazima watu wakifahamu, ya kwamba kwanza tusikimbilie kwenye nani atakuwa mshindi. Mshindi ni Marekani au mshindi atakuwa ni Mwirani. Hilo la kwanza. Kisha suala la pili, mwisho wa vita hivi utaleta mabadiliko makubwa sana na utaleta mapinduzi ya kifikra na kimtizamo na kimsamiati ambao kwamba utashuhudiwa duniani kote.
Kweli.
Tuko vizuri sana. Kwa hivyo mimi binafsi napotizama vita vinavyoendelea baina ya Amerika na Irani, natizama kitu ambacho kwamba kina upeo mkubwa sana.
Kinaenda kuleta nusura kubwa.
Ina. Unajua shekhe, kabla sijakuja huko, unapoitizama hii vita baina ya Iran na Amerika ni vita baina ya haki na batil. Ni vita baina ya dhulma na uadilifu. Na sisi tunafahamu ya kwamba dhulma ikiwa sehemu yoyote lazima ifanywe nini? Ikemewe. Na mapambano dhidi ya dhulma na ubepari na ubadhirifu katika kutumia nguvu ni mapambano ya kitambo sana, hata kabla ya Nabii Allah Adam hajaumbwa hayo mapambano yalianza. Soma katika Suratul Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, maana nataka kumuumba binadamu. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, unataka kuweka duniani watu ambao kwamba watafanya ufisadi na kumwaga nini? Mapambano dhidi ya nini? Ya dhulma na ukandamizaji yalianza kabla ya Nabii Allah Adam kuumbwa. Kwa hivyo ni mapambano ambayo kwamba yana muda mrefu, yana cheni ndefu, ambayo kwamba kila mtu mwenye insania, mwenye ubinadamu lazima afanye nini? Ayakemee. Kisha tunapojua kwamba lengo letu ni kupinga nini? Dhulma. Yaani kwanza lazima ujue kwamba msafara wako unaenda wapi na lengo lako ni nini. Mimi msafara wangu naenda kuikomboa Palestina, Baitul Maqdis, sehemu takatifu. Msafara wangu ni kwenda kupinga dhulma inayofanywa na Israel na Amerika. Msafara wangu ni kwenda kupinga ukandamizaji ambao kwamba unaofanywa na hawa watu. Hili ndio lengo na msafara wako ndio huu. Kwa hivyo ukishajua msafara wako, baada ya hapo sasa usiulize rubani anayenipeleka huko au dereva anayenipeleka huko ni Muislamu, ni Mkristo, ni Mshia, ni Mbudha, ni nani?
Kwa sababu unachokipingania ni haki.
Wewe unaipigania ni haki,
haijalishi anakupa.
Hapana, anayekupeleka rubani anayekupeleka kule ni nani? Hadha shay'un akhar.
Maneno mazuri kabisa.
Tuko vizuri sana. Kwa hivyo sisi msafara wetu ni msafara wa kwenda kuipiga dhulma. Kwa hivyo dhulma hiyo au upande huo dhulma haijalishi alo kule ni Msuni, ni Mshia, ni Muislamu, ni Mkristo, ni Myahudi na sisi tunapingana na dhulma ambayo kwamba iko kule.
haijalishi,
Kwa hivyo na sisi upande huu tunaenda kule, hatutojali kwamba wanaoshirikiana na sisi Waislamu, Wakristo, la. Hadafu, lengo letu ni hili. Tuko vizuri sana. Na ndio maana yake Shaha alikuwa ni Mshia. Shaha wa Iran aliopinduliwa na Imam al-Khomeini alikuwa ni Mshia. Lakini kwa sababu mapambano dhidi ya dhulma huwa hayaangalii mtu yule aliyoko alojipamba na hicho kitu cha dhulma na ukandamizaji, haangalii yupo katika madhehebu gani au dini yake au dini gani. Ndio maana yake Imam Khomeini alifanya mapinduzi dhidi ya mshia mwenzake Shaha kwa sababu ni dhalim. Tuko vizuri sana.
Tunarudi pale pale kwenye mapambano dhidi ya dhulma. Haya, dhulma ikiwa sehemu yoyote, hata ukiweke kwenye chombo cha dhahabu, bado itabaki kuwa ni dhulma tu. Na katika watu waliomsaidia Imam Khomeini kufanya yale mapinduzi, wengine hawakuwa ni Waislamu, kuonyesha kwamba hizi harakati za dhidi ya dhulma na ukandamizaji, kuonyesha kwamba ni kitu ambacho kwamba hakikubaliki kwa dini zote, kwa watu wa aina zote. Na wakati wa mapambano huwa hatutaki kutofautisha mpaka tupate ushindi.
Sio kama ndugu zetu wanavyoharibu.
La, hao ni mtizamo mwingine kabisa ambao kwamba uko kinyume kabisa na insania. Kwa hivyo ndio maana yake katika safari hii utaona wako wengine Mayahudi wanapinga hii dhulma inayoendelea baina ya Israel na Amerika kumdhulumu Iran. Wengine ni Wakristo, wengine hawana dini, wengine ni Mabudha, wengine Waislamu, wengine kadha. Wote wamesimama katika safu moja dhidi ya dhulma, kwa sababu ndio mwelekeo wao. Lakini kwa sababu watu wengi hawaelewi wanataka nini, ajenda yao ni nini, ndio maana huwa wanaangalia alolisema hili ni nani, yule aliyoko upande ule ni, hawana ajenda, hawajijui wanataka nini. Ndio maana sasa hivi hapa watu wengi msimamo wao wanaupata kusikia Saudia amesema nini, Imarati amesema nini, mwingine Qatar amesema nini, ndio msimamo wake. Huyo ni mtu ambaye kwamba hajitambui. Kwa hivyo sasa katika safu hiyo, awe ni shekhe, awe ni muumini, awe ni Muislamu, awe ni mtu wa kawaida, tutasema huyu hajitambui, hana ajenda, hana dira, hajui anataka nini.
Tuseme kuna watu ambao ni watumwa wao, lazima wasikilize upande mwingine ndio.
Sisi katika wakati ambao kwamba tulionao, mwenendo ambao kwamba tunataka tuende nao ni huu nilioeleza. Si wakati tena wa kusema kwamba alosema nani, aliye upande huu nani, aliye upande ule ni nani. Kwa sababu shekhe, kuna baadhi ya watu mpaka sasa hivi wataka kulazimisha usiku kuwa ni mchana na mchana kuwa ni usiku, nyeupe kuwa ni nyeusi, nyeusi kuwa ni nyeupe. Kwa mrengo huo huo tunarudi kwenye swali lako. Natija ya mwisho ya vita baina ya Iran na Amerika ni natija ambayo kwamba ina upeo mkubwa sana, itabadilisha mafuhumi na misamiati mingi sana, kama mapinduzi ya miaka ile 70 aliyoifanya Imam Khomeini yalipofanya
mabadiliko.
Tuko sawa, kwa sababu wakati ule si tunajua msamiati ambao kwamba ulikuwa ukitumika wa Amerika alikuwa ukisema kuna nini? Kuna ulimwengu wa kwanza, alafu kuna watu wa ulimwengu wa ngapi? Watatu, wa pili na watatu.
Tupo watatu.
Sana. Na ni msamiati ambao kwamba waliutunga wao kwa ajili ya kutumikia ajenda zao na kwa ajili ya kuwanyonya watu wengine. Nini maana huyu ni mtu wa ulimwengu wa kwanza, huyu ulimwengu wa tatu? Maana yake yule ulimwengu wa kwanza ni mtu mwenye akili ni mtu mwenye ufahamu mkubwa, ni mtu mwenye uwezo, ni mtu mwenye, yani ndio bwana.
bora,
Wewe sasa mtu wa ulimwengu wa tatu, maana yake ni soko lao, ni soko lao, ni mtumwa wao.
mtumwa,
Huna sei, huna namna, ni mtu wa ulimwengu wa tatu. Maskini ya Mungu, huna elimu, huna maarifa, huna uwezo, huwezi kufanya chochote bila ya wao. Ni mtu wa ulimwengu wa tatu. Kwa hivyo utaishi hivyo hivyo na wale wataishi, ndio kitu walichokuwa nakitaka. Lakini Alimamu Khomeini baada ya kufanya mapinduzi akabadilisha msamiati, akasema la, hakuna mtu wa ulimwengu wa kwanza na mtu wa ulimwengu wa tatu. Kuna watu ambao kwamba ni mabepari na kuna watu ambao kwamba ni manyonge madhulumu, wanyonge madhulumu. Kwa hivyo yule si mtu wa ulimwengu wa tatu, yule nani? Ni bepari, ni bepari yule, beberu. Huyu huku si mtu wa ulimwengu wa tatu habibi, ni nani? Ni mnyonge, ni madhulumu. Kwa hivyo kila anachokifanya yule, huyu pia anafanya, aweza kukifanya na zaidi, isipokuwa tatizo nini? Huyu amebanwa tu, amedhulumiwa. Na ndio manake baada ya mapinduzi Iran ilikuwa haina, kabla ya mapinduzi Iran ilikuwa haina nyuklia, Iran ilikuwa haijitegemei, Iran ilikuwa haina teknolojia aina yoyote, Iran ilikuwa haina silaha nzito. Yani ilikuwa Irani ya wakati wa Shaha ni kama sisi huku ambako kwamba tunaitwa ulimwengu wa tatu, kwamba hatuwezi kuinuka. Tuko vitani?
Sema bali tunahitajia tena kutawaliwa.
Ndio, kwa sababu ndio tunaaminishwa hivyo. Kila siku watu waamini kwamba nyinyi bado mnahitajia kutawaliwa na watu wa ulimwengu wa kwanza. Lakini Alimamu Al-Khomeini baada ya mapinduzi Ndani ya miaka 40 tu Iran imekuwa ni nguvu ya kiulimwengu ambayo kwamba inatikisa superpower, inatikisa walimwengu ambao kwamba wenye mamia ya miaka katika uhuru na kufanya. Ndani ya miaka mingapi? 40 peke yake. Iran ina uranium asilimia ngapi? Zaidi ya asilimia 60. Na waseme hizi asilimia zilizobaki, na hatujui kwamba zishakamilishwa ama bado, kwa sababu ni mambo ya siri tabani, sitojua bado asilimia 60, kwa sababu wataalamu walikuwa wakichambua wakisema kwamba hizi asilimia zilizobaki 40 ni kiasi cha urutubisho wa wiki 2 au wiki 3, zishakamilika 100. Ndio maanake baadhi ya wachambuzi wengine wasema la, tayari washatengeneza kombora la nyuklia, wanayo tayari zaidi ya 10. Wengine wanasema hivi kwa sababu ikiwa mtu kasharutubisha asilimia 60 miaka yote hii, miaka 3 si miaka mingapi mvutano, kisa asilimia ngapi? 40, bado hazijakamilika. Tuko vizuri sana. Ni kitu ambacho shekhe, unapozungumza masala ya nyuklia shekhe, yani unazungumza kitu kikubwa. Alafu unajua kuna baadhi ya watu wanafikiria nyuklia, wanafikiri labda ni kombora tu la kushambulia. La, unapozungumza nyuklia ni mapinduzi ya kiteknolojia ya hali ya juu shekhe. Nyuklia inatoa umeme. Nyuklia inahusika kwenye matibabu. Kuna baadhi ya matibabu yanategemea nini? Inafanywa na nyuklia. Kwa hivyo unapozungumza masala ya nyuklia ni masala yanahusiana na usalama, yanahusiana na nguvu ya taifa, yanahusiana na teknolojia, lakini yahusiana na business. Maulana, usisahau hilo.
Sio kwenye mabomu tu.
La, hicho na ndio, na wao mara nyingi huwa wanajaribu kudhihirisha upande huo kwamba sisi tukabiliana nao wasilete madhara duniani. Huu upande mwingine ambao kama ndio malengo hautoi, kwa sababu wajua wakiueleza watoto waambie la, wana haki nao kuinuka, lakini haya hawaelezi
kwa sababu ili wahalalishe, ukitaka kumuua
ili wahalalishe kuwavamia. Ukitaka kumuua paka mpe jina baya, huyu aiba kuku, huyu aiba. Husemi kwamba huyu anaua panya nyumbani kwangu, a, kwa sababu atakwambia la, kusaidia huyu.
Wakigusia nyuklia wao wanagusia katika
upande mmoja tu, lakini upande mwingine wa umeme wa matibabu nini hawagusii. Tuko vizuri sana. Hiyo ndani ya miaka 40, kitu ambacho kwamba watu wenye miaka mamia ya miaka, Waarabu wengine waliopata uhuru mamia ya miaka hawajaweza kukifanya. Lakini unapozungumza sasa hivi kuhusu teknolojia ya Irani, ni nchi ambayo kwamba katika nchi kubwa duniani zinazotizamwa zenye teknolojia ya hali ya juu, Irani ipo.
Sasa hapo kuna kitu ambacho sisi tunaweza tukajifunza baada ya sisi Waislamu upande wa pili tulivyodondoshwa, Irani imekuja kuthibitisha kwamba hakuna ilmu dunia ya ilmu al-akhir,
hakuna ilmu dunia na ilmu al-akhir, kwa sababu wanaoifanya yale wote ni watu wanavaa kanzu na vilemba kama sisi,
lakini huku sisi tumeshaaminishwa kuna ilmu dunia ili ukipata kimoja ukose kingine.
na ilmu al-akhir, Katika njia pia walizotumia za kufanya za kujaribu kututawala na kutuweka chini pia ni kuja kutofautisha ilmu dunia, hakuna ilmu dunia na ilmu al-akhir. Wanaongoza yale mambo kule si watu wavaa suti, wavaa tai, ni mashekhe, ni maraje wavaa kanzu na vilemba kama sisi. Sisi katika Uislamu hakuna tofauti ya ilmu dunia na ilmu al-akhira. Tuko sana.
Wale wametuthibitishia.
Wale wametuthibitishia taban ndani ya miaka 40. Ndani ya miaka 40 Irani imekuwa katika hali ya juu ya watu wenye kusalisha silaha za hatari kiasi ambacho kwamba hata katika vita vya Ukraine na Urusi kuna baadhi ya drone walikuwa wamezipata wapi? Urusi, Sheikh. Kuwa uzma, nguvu ya hali ya juu duniani. Ukitaja Urusi tu watu wafanye watetemeka, lakini ziko drone ambazo kwamba za teknolojia hali ya juu. Kuna mabomu yale wanaita inshitari, si Kiswahili wanaita nini? Alqanabilu linshitaria, wanaita mabomu mtambuka, so
ile na nani?
Ndio.
Na narusha silaha nyingi, moja linazalisha zingine.
Kitu ambacho kwamba waliposhambulia nacho Israel, Amerika ilazimika kutaka msaada kwa nchi zingine, Ukraine si wapi, jamani nisaidieni, nitakabiliana vipi na hii hali? Hajui manake ikiwa mtu teknolojia ya kukabiliana na hicho kitu hana ya kuitengeneza, atakuwa nayo
bado sana, atakuwa bado,
na inabidi asubiri sana ndani ya miaka 40 hiyo. Lakini ndani ya miaka 40 Iran katika masala ya elimu ya matibabu wamekuwa hali juu sana. Wenyewe wanasema na
japokuwa dunia haionyeshi.
Naam, Wenyewe wasema yani, lau si vile vikwazo vya Iran, Iran ikatoka katika soko la utibabu, nasikia ni kama namba 8 au 9 hivi duniani kwenye masala ya matibabu, elimu ya tiba. Irani sasa hivi katika watu ambao kwamba katika nchi nambari 2 nafikiri duniani katika uhodari wa kutibu saratani na kensa ndani ya miaka mingapi? 40. Haya yote yamebadilishwa na mapinduzi ya miaka ya 70 aliyoifanya Imam Khomeini na kuondosha msamiati wa watu ulimwengu wa kwanza na ulimwengu wa tatu. Hii yote ni misamiati ya kibepari ambayo kwamba inalaza wewe akili yako ya kufanya kwamba kila siku wewe useme huwezi. Lakini Imam Khomeini alipokuja akasema la, kuna mustadhafun, kuna mutakabbiruna, kuna mabepari, kuna madhulumina. Nyinyi madhulumina pia mnazo akili kama zile, mnaweza kufanya. Alipowaambia hivyo sasa vipaji vikaibuka sasa. Tuko sana na siku zote unaweza ukajiuliza ndani ya miaka 40 yote wameishi na vikwazo. Wameweza vipi? Wameishi ndani ya vikwazo ambavyo kwamba wataalamu wanasema hakuna nchi ambayo kwamba iliyoishi duniani na vikwazo kama wao. Wameweza vipi kupenya ndani ya vikwazo kama hivi? Kwa sababu tunaambiwa wakati wa shida vipaji huibuka. Wakati wa shida
Sina hata Tanzania tukiamua tunaweza.
Ajabu mimi yani huwa nashangaa kuwasikia baadhi ya wanasiasa. Sasa hivi tuna zaidi ya miaka 60 ya uhuru, si ndio? Usikie mwanasiasa anakuambia kwamba sisi bado sisi ni wanyonge.
Barabara.
Bado sisi wachanga, ehe, wanasemaje? Unajua haya mambo mnayozungumza, nchi bado ni changa. My friend, miaka 60 bado ni wachanga. Je, wale wenye miaka 40 wao waseme nini? Ambao kwamba sasa hivi unajua katika mambo ambayo kwamba yanasababisha migogoro mara nyingi baina ya Amerika na Iran ni mambo gani? Ni mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni siasa za Irani za nje. Siasa za Irani za nini? Katika mabade, katika misingi na misimamo ya Irani ya mwanzo kabisa waliosimama nayo ni kuwatetea wanyonge pahali popote walipo. Na ndio maana yake kile kichache wanachokipata ndani ya vikwazo wanakigawanya, wanapeleka Palestina. Silaha chache zile wanazozipata wanazisaidia, wanawapa nini? Hamas, Wanawasaidia Hizbullah Lubnan, wanawasaidia Ansarullah Al-Houthi wa Yaman.
Hizbu.
Lakini si hivyo tu, Iran washawahi kuwasaidia pia nini? Afrika Kusini, unajua? Naam, waliwasaidia Afrika Kusini kwa sababu wao wana msimamo ya kwamba sehemu yoyote kwenye mnyonge, kwenye mtu anayedhulumiwa anaitwa binadamu, lazima tumsaidie. Asilimia kubwa ya wakati ule ya watu wa Afrika Kusini ilikuwa ni Wakristo. Waislamu nafikiri ilikuwa ni kama 5% tu. Iran amepeleka msaada. Sasa kitu ambacho kwamba yani siasa hiyo ni siasa ambayo kwamba inapingana na slogan ya Muamerika, kwa sababu slogan ya Muamerika au silaha zake eti siasa zake za nje ni kwamba kila sehemu ambayo kwamba yenye mnyonge ni sehemu ya kunyonya. Kwa hivyo akitokea mtu kufanya nini, kumtetea huyu mnyonge, inakuwa anafanya nini? Anaharibu maslahi yake. Kwa hivyo lazima akabiliane naye. Ndio maana yake kila siku uadui na makabiliano baina ya Amerika na Iran hayawezi kuisha.
Hataki kwa sababu akinyenyuka itakuwa ni madhara.
Naam, hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni sehemu ya kimkakati aliyoko wapi? Iran. Iran yupo Mashariki ya Kati, ni sehemu ya kimkakati Kwa Marekani.
Kwa Marekani. Ni kweli kabisa.
Tuko vizuri sana. Kwanza ile sehemu ina madini mengi, ina mafuta mengi, ina gesi nyingi. Habibi, mimi nishawahi kwenda Irani. Yaani Irani, raia wa kawaida wa Irani, kwanza Irani tunaifahamu kwa mitandao na katika uhalisia ni vitu viwili tofauti. Raia wa Iran anaishi maisha mazuri na ya rahisi kuliko raia wa Amerika. Unajua Iran, sisi tumeona hapa kila nyumba nyingi toba na aghalabu ya nyumba huko sikunakuwa kuna bomba la maji limeletwa mpaka nyumbani, si ndio? Basi Iran kila nyumba kuna bomba la gesi. Unaletewa mpira wa gesi mpaka jikoni pale, kuna sehemu ya gesi pale. Si gesi ya kwenda kupima kama sisi tunavyoenda kupimiwa pale.
Japokuwa kwenye vikwazo.
Wapo kwenye vikwazo my friend, kila nyumba kuna bomba, kuna mpira wa gesi pale. Bomba la gesi limeenda pale. Unajifungulia tu, unajipimia unavyotaka. Maharage unapima, unapika kwenye gesi. Kitu gani kigumu? Kunde unapika kwenye gesi.
Ukitaka maharage unabidi uchemshe maji basi. Ya moto ndo uweke maharage ili uje upikie nayo.
Ndio. Au ukuwe na jiko la nini? La mkaa.
Na maana kila nyumba utakuta kuna mtungi wa gesi, lakini kuna jiko la
Sema wale wanatuaminisha kwamba tofauti sana. Maisha kule ni tofauti.
Tofauti na uhalisia ulivyo,
Wanaishi maisha ya rahisi sana.
Rahisi sana, na hiyo ndani ya vikwazo, my friend. Tuko sana. Kwa hivyo wapo katika eneo la kimkakati ambalo kwamba pale pia tunaambiwa kwamba Hormuz inapitisha 20% ya shehena za mafuta duniani. Shekhe, urongo. Ukisema 20% maana yake kuna asilimia ngapi zimebaki? 80. Hivi kweli 80% zinaweza kudhuriwa kiasi hiki mpaka kumfumuko wa bei ya mafuta duniani kote kwa sababu ya 20%? Si maakul. Uhalisia ni kwamba zaidi ya shehena za mafuta 90% zinapita wapi? Hormuz Strait. Kwa hivyo yupo katika eneo la kimkakati la kimaslahi ambalo kwamba Amerika kwa hali yoyote ile
Lazima mdhoofishe tu, ajitahidi
lazima ajitahidi kupambana. Kwa hivyo hivi ndio vitu viwili ambavyo kwamba vinasababisha kila siku makabiliano baina ya Amerika na Irani yasifanye nini?
Na kila siku anawekewa vikwazo.
Ndiyo,
Lakini ndo hawezekani.
Unajua shekhe, wale watu sisi huku tuna gesi, tuna mafuta. Nani ananufaika na mafuta ya huku?
Sio
Nani ananufaika na gesi ya huku?
wao madini.
Kwa sababu toka gesi ianze mathalan, kuna mabadiliko yote katika masuala ya nishati?
Hata kama yapo ni madogo sana.
Tuambie sio yatumike kwenye nini, umeme sio na nini. Na wakati huu, wakati ambao kwamba ilibidi hii itumike kwenye matumizi mapana zaidi.
makubwa zaidi,
Tuko vizuri sana. Shida nini? Shida ni misamiati na mifumo ambayo kwamba tunalazimishwa kwenda nayo.
Sasa
Kwa hivyo tunarudi, natija ya mwisho ya vita baina ya Amerika na Irani ni natija ambayo kwamba itakuwa ni natija mtambuka kwa mfumo huu ndio uchambua.
Nimechambua vizuri sana mpaka nimependa. Na sasa kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza pale kuhusu Irani ambacho utamalizia pia. Tuliona kwamba raia wao mashallah wanaipenda nchi yao sana. Unahisi ni vitu gani ambavyo vinapelekea mpaka wakawa vile?
Sisi kila siku tunasema binaul muwatin qabla bina'il watan, mtengeneze mwananchi kabla hujajenga nchi.
Binaul
muwatin qabla bina'il watan, kabla hujajenga nchi.
mtengeneze mwananchi
Kwa sababu ukijenga nchi kabla hujajenga mwananchi, huyu atakuwa hajui thamani yake, Ndio kama yale yaliyofanyika Oktoba ngapi?
ataiharibu. 29.
29. Tumejenga nchi kabla ya kumjenga mwananchi. Lakini ukianza kumjenga mwananchi, ukawekeza, ukainvesti katika kumjenga mwananchi, ukishajenga nchi ataiheshimu na ataipenda. Tuko vizuri sana. We imagine kwa mfano sisi tungepata pigo kama lile walilopata Iran, tungekuwa kwa sasa hivi? Tusingekuweko, kwa sababu hakuna invest ya kutosha katika kumjenga na mwananchi na uzalendo. Lakini walichofaulu ndugu zetu wa Iran ni mfumo wao walioweka wa ndani wa kumtengeneza mwananchi. Kwa hivyo yule mwananchi anaelewa thamani ya nchi ni nini. Kama mtu haelewi thamani ya nchi, hajajengwa kuwa mwananchi, ndo atafanya yale yaliyofanyika Oktoba 29.
Tuseme Wairani wao wamejenga
wananchi kabla hawajajenga nchi. Kwa hivyo wamejenga mwananchi kisha ndo wakajenga nini? Wakajenga nchi.
Mwananchi akishajengwa atasaidia namna. Ndio maana hata unaweza ukapita barabarani, unaweza wananchi kama wana uzalendo wanaweza kutengeneza barabara ukajitoa.
Na ndio maana yake shekhe, tunapozungumza uongozi, unajua mafumo ya uongozi katika Uislamu ni tofauti na baadhi ya watu wanavyofikiria. Baadhi ya watu wanaposema uongozi, mtu anamfikiria rais, mbunge, mwenyekiti au la. Uongozi ni mfumo. Uongozi ni
Ndio walichokifanya Irani.
Irani wameweka mfumo. Kwa hivyo sasa, sawa sawa yule mtu alioko pale ni madhubuti au sio nini?
Madhubuti.
Madhubuti. Haijalishi, kwa sababu yule anaongozwa na nini? Na mfumo. Na ndio maana hata katika Qur'ani, qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qala watajalu fiha man yufsidu fiha yasfiku dimaa. Kuna aya lakini zikaenda zile faman ittabaa hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Mwenye kufuata nini? Hudaya, mwongozo wangu, mfumo. Kwa hivyo khalifa binadamu alipoletwa duniani aliwekewa nini? Mfumo. Huwezi kwenda vile unavyotaka. Kwa hivyo Iran wana mfumo. Kwa hivyo yule kiongozi yeye anakuja kuweka sawa tu mambo ya nini?
Yaende sawa katika ule mfumo, lakini mfumo upo ndio ambao kwamba unamuongoza. Kwa hivyo tungekuwa uongozi hata sisi huku mathalan tungekuwa tunaenda kwa mrengo huo kimfumo, manake nini? Manake kule mfano Iran wanakuambia kwamba yani nchi yako ni kama chumba chako. Tuko vizuri sana. Kama vile unavyokipanga vizuri chumba chako, unavyokisafisha vizuri na kuheshimu chumba chako, ndio vile vile unavyoheshimu, inabidi uheshimu nchi yako. Ndio manake huwezi kuta vile Irani takataka zimemwagwa hivi barabarani. La. Lakini kwa sababu huku sisi hatuna mfumo mzuri wa uongozi, hatujamjenga mwananchi, ndio manake ni rahisi tu mama akaosha nini vyombo vyake vya ugali hapo, akatoka nje hapo akamwaga
Bali wengine wanaiba kabisa vitu.
makoko ya ugali akamwaga nje hapo.
Bali mtu anaiba.
Au mtu kuna vitu vya miundombinu hapa, anaenda anaiba kwa matumizi yake binafsi. Huyo bado hajajengwa.
Okay. Kwa sababu hata wengine wanaona kabisa wale wakubwa kama wanaiba, mimi wa chini mimi.
Mimi itakuwaje? Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna mfumo. Tukiwa na mfumo, viongozi kwanza hawatakuwa na kazi,
Wanapita tu.
kwa sababu mambo yatakuwa yanajiendesha yenyewe tu. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na mfumo, na ndio maana yake mfano utasikia sisi tuna maziwa makubwa, tuna mito, tuna nini, lakini tuna vision sio 2000 na ngapi, ili tuhakikishe asilimia sio 70 sio asilimia ngapi za maji safi na nini na salama.
Kwa sababu zile nchi zingine hazina kama sisi kule, lakini wana maji ya issue ya maji iliisha.
Irani ni watu ambao kwamba ni sehemu, asilimia kubwa Irani ni majangwa, yaani sehemu kame kweli kweli. Asilimia kubwa kiasi, yani maeneo, baadhi ya maeneo mingi ya Irani maji yao ya kunywa ni maji ya bahari. Kuna vituo vya kusafisha maji yale ya bahari. Tuko vizuri sana? Hakuna maji kama sisi, wanasafisha nini? Maji ya bahari ndio yanakuwa yanasafishwa na kuja kuwa maji safi na salama, watu wanakunywa.
Lakini wao hawana shida ya maji.
Hiyo issue ishaisha.
Hawana shida ya maji.
Ishaisha kwa sababu mifumo. Lakini si hivyo tu, Iran utapita barabarani utakuta kijani, miti imepandwa kijani kibichi.
Japokuwa ni majangwa.
Jangwani my friend, jangwa limebadilishwa kuwa ni sehemu ya kijani. Kwa sababu gani? Kote kule barabarani kuna miundombinu ya maji, ya mifereji ya kupita sehemu zote zile. Kwa muda wote maji yanamwagiliziwa kwenye ile miti kijani kibichi. Mfano wake hata huko Afrika tulionyeshwa na Gaddafi. Asilimia kubwa ya Libya ni majangwa.
Lakini Gaddafi alibadilisha.
Gaddafi alibadilisha majangwa kuwa garden my friend. Majangwa kuwa mabonde ya kulima mpunga. Wakati wake ikawa Libya ni katika nchi ambazo kwamba zinatoa chakula kiasi kikubwa. Jangwa lile anaenda kubadilisha ardhi ya jangwani, anaenda kununua udongo, anaenda anaweka pale.
Udongo
Alafu kunawekwa miundombinu, jangwa linanunuliwa udongo unawekwa, kunawekwa miundombinu ya maji mpaka inakuwa ni bustani, inakuwa ni vitalu vya kulima matunda, mipunga na kila kitu.
ya kurejesha
Jangwa my friend. Sasa je, chuma kama kile uje ukipe nchi kama Tanzania ambapo kwamba tuna maardhi yasiyokuwa na kifani, tuna mamaji yasiyokuwa na kifani, ndani ya miaka 10 tutakuwa wapi?
mbali sana.
Shida nini?
Uongozi.
Mfumo, si uongozi, mfumo.
Mfumo,
Uongozi. Uongozi ni mfumo, uongozi si mtu, si mtu.
si mtu binafsi.
Tuko vizuri sana, kwa sababu uongozi kwamba si mtu, unaweza kukuta mathalan hapo barabarani unakuta kuna sehemu ambazo kwamba labda za kupitia gari, lakini unakuta gari inalazimisha kupanda sehemu ambayo kwamba si sehemu ya kupita yeye. Ndio maana yake utakuta kule barabarani kuna zile vichofali zinatengenezwa ndani zimepasuka pasuka,
Ya so mtu analazimisha.
anapitisha tena jigari zito kama tipa la mchanga lenye ujazo mkubwa. Kwa hivyo anafanya nini? Anavunja ile sehemu. Sasa uongozi ni mtu, uongozi ni mfumo.
Mfumo.
Mfumo yule angekuwa amejengwa asingelipitisha ile gari.
Angeheshimu bwana nchi yangu nani, angeipenda, angeheshimu kile kitu,
Ndiyo, kwa sababu kwa mfano sasa hivi hapa kuna marumaru hapa chini. Kwa mfano nataka kukatakata vijiti, naweza kukatia katia hapa.
kwa sababu naheshimu.
Nitatafuta gogo, natafuta naheshimu nyumba yangu. Natafuta gogo, nitaenda hapo pembeni ambapo kwamba hakuna marumaru, nitaanza kukatakata vile vijiti.
Kwa sababu gani? Na mfumo ambao kwamba unaniongoza unanizuia mimi kuharibu hii.
Mashallah. Da. Shafi, umeeleza vitu vya kutosha kabisa.
Umeona? Kwa hivyo haya mambo yanafahamika hivyo yani. Kwa hivyo shida kubwa inayotusumbua sisi huku kwetu ni mifumo.
Mfumo.
Mifumo sio imara, mifumo sio madhubuti. Yani vipi mtu utaishi katika sehemu ambayo kwamba ni karibu na mtu, alafu ukute watu wa eneo hilo wanalalamika ni maji, watu wa Ruvu
Shida ya maji. Wanalalamika shida ya maji.
wanalalamika shida ya maji, hakuna maji. Why? Kwa nini? Mtu anaishi pembezoni mwa mto, alafu tunalalamika ukame wa mboga hakuna. Why? Kwa nini? Tuko vizuri sana. Shida ni nini? Shida ni ile mifumo yetu.
Da, mpaka hapo Ustaz Shafi, leo nimestafidi zaidi katika, amina inshallah, pande zote kuna vitu vingine vipya nimevipata ambavyo hata mtazamaji inshallah naamini atastafidi zaidi, na sisi tuzidi kuombea Mungu inshallah, Mungu azidi kuhifadhi na kujalia afya njema, na Allah akufungulie katika mambo yako inshallah.
Allah tubariki sote. Na na inshallah. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin.
Kila atakayenufaika basi na upate na kila atakaye na sisi pia inshallah tunaandaa vipindi hivi.
Allahumma amin. Allahumma amin.